Vijana wote jamani, tumetoka kwenye familia maskini. Yaani mimi mtu anayethubutu kutaka kucheza na ugali wangu, jamani, huyo mimi ni adui yangu. Hey! We! Mama yangu anakula hapo, analala pazuri, mimi nakula, wadogo zangu wana uhakika akiumwa ataenda hospitali kwa wakati, wanakula, wanalala. Kwa hiyo ukitaka kucheza na mimi ni kwenye biashara yangu. Ndio maana nimewaambia wafanyabiashara wa Tanzania kuweni wabunifu. Mimi mtu akiingia kwenye 18 zangu, dawa ya kunywa nimepaka, ya kupaka nimekunywa, afu nyingine zile za kupaka nimekunywa, nimejifukiza, yani nimechanganya mambo, niko kama bomu sekle bekle. Kuweni wabunifu na biashara. Hakuna haja wewe kwa sababu sijui uonekane ndio unafanya sana biashara. Baby girl, hii hapa Tanzania sasa hivi ukitaka kuuza vitu huwezi kuvimaliza. Ina kila kitu na kila mtu anatengeneza quality. Hakukuwa na haja ya wewe umeona mwenzako ameenda, let's say mimi niende kuposti picha na user 800,000, wewe uje kuposti picha hiyo useme unaweza kuuza 100,000. Kule ni kumdestroy mwanamke mwenzako, kule ni kumvunja nguvu mwanamke mwenzako. Watu unawaona mastaa kweli wako kwenye mitandao, wana vitu ndani wanashindwa kuvilini, watu wana focus na mabiashara, wasogee. Kule ni kumdondosha mwenzako, na hakuna kitu kibaya kama ukijaribu kumdondosha mwenzako. Mwenyezi Mungu hawezi kukunyanyua. The time wewe unatumia nguvu kumshusha mwenzio, ulitakiwa utumie nguvu ile wewe kupanda. Jamani, inawezekana wote tukawa matajiri, wote tukawa wafanyabiashara, lakini sio wa biashara moja. Wewe unaweza ukawa tajiri wa real estate, mwenzako akawa tajiri ya ukuzi, anauza viwanja, mwingine akawa tajiri anafanya furniture, mwingine akawa tajiri anafanya decor, mimi nikawa tajiri nafanya zangu nywele, mwingine, yani tunatakiwa tugawane kwa sababu watu ni wengi. Hata ukisema sasa hivi mimi Tanzania nzima, ANKO T wewe sasa hivi utakuwa unavesha matajiri wote nywele Tanzania nzima, wanaweza pia wakanikifu. Tujifunze kabisa kuwa na heshima na vitu vya wenzetu. Tujifunze kabisa kuto kujua kwingi. Unawezekana wewe ukaliposti beseni 11,000, mwenzako akulinunua 11,000, hawezi kuuza 11,000, obvious ataliuza 30,000. Wewe unakwenda kumshusha, mimi naliuza. Jamani, mimi point ndio ile ile. Ndio maana nasemaga sidiligi na watu wasiojua vitu vizuri. Kuweni wabunifu kwenye biashara zenu, pendezeni kwenye biashara zenu, sijui pendeni biashara zenu, wekezeni pesa kwenye biashara zenu, acheni kukurupuka. Biashara zinakuja na kuondoka, lakini hawa kina GSM tunawasikia ukifuatilia stori zao hawakuwa wanakurupuka. Sasa hivi ukimtaja GSM kuna vitu vingine kavitoa baadaye, lakini unaona tu picha kwa GSM alikuwa anauza furniture, anauza hiki, anauza hiki, lakini I think zilikuwa zina process, hakuwa tu amekurupuka. Kuweni wabunifu kwenye biashara zenu. Kuna story moja nitawapeni, kwa nini sijaongelea, kwa sababu eti tena sasa msije kusema baba mimi nimegombana na Niffer. No, sijagombana na Niffer kabisa. Niffer, she is my girl, dada yangu, tumeanza kuwaso way back huko, anauzaga chakula anakuja ofisini kwetu kwa naye, yani ni sister from the scratch. Tunaongelea tu general ile issue ya wafanyabiashara, tuwepo na moyo. Yani hata mimi hapa mfano siwezi nikaja nikauza nywele yangu nikamuumiza mtu anauza nywele ya kawaida. Mimi nitasifia nywele yangu, which wewe muuza nywele mwenzangu hujakatazwa kusifia nywele yako. It's very enough for you. Ila tu navokuja kwenye kuchambana kuwa jamani, mimi mtu asinisubutu kunitilia kitumbua changu mchanga. Dawa ya kunywa nimepaka, ya kupaka nimekunywa. Sina ninachokisikia, sina ninachokielewa. We! Hey! Waliungana huko, nakwambia baby, huwezi kufananisha mimi brand yangu na brand yoyote Tanzania because I am who I am, not a popular. Hey! Oh, we atanipuka mengi nikiufunga mdomo na mdomo siufungi na kupeni nyeupe. Ukisubutu kuingia kwenye biashara yangu, silijui jini nitalinunua, nikukikimise nao la shingo. Yaani wewe ni nakufanyia tu mimi maekaeka. Maekaeka tu kwa sababu ni ugali wangu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema unatakiwa upiganie vitu vyako. Yaani unatakiwa upiganie kitu kinachokupa vizuri. Wewe usitaki hapa sasa hivi uje kuzipata kapwenti eti uje kujifanya wewe ndio una njaa sana. Jamani, sisi wote tuna njaa nyumbani mio. Nyumbani huko hamna mambo. Tuko hapa mjini tuna force sisi wenyewe ndio familia zinatutegemea. Yaani nyumbani hamna chochote. Unaweza hapo sasa hivi ukalazwa tu, inahitajika milioni 3 ya haraka haraka. Nyumbani huko mio haipo. Unaweza ukafa hivi hivi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwenye kitu changu kinachonipa riski nitakuwa very fucking standby, kwa sababu sitokubali mtu yoyote anichezeshe ugali wangu. Niko hapa nafanya kazi na vijana wenzangu. Kitaja tu Luxury, umetaka Unaniona, hujataka unaniona. Baby girl, ukimention tu nataka nywele nzuri, picha yako itakuletea, because mimi ndio wa kwanza kuzileta Tanzania. Na sio kwamba nilifanya kuwakosoa waliokuwa wanafanya biashara ya nywele ndogo ndogo, hapana. Ila mimi nilitaka kuwathibitishia kuwa kuna watu wanatamani kununua nywele hizi, ndio maana wanaagiza nywele Marekani, ndio maana wanaagiza na wapo hapa Tanzania. Na mimi sikuwa na tamaa ya kusaka nihudumie watu wengi. Mimi nilitaka niwahudumie wale wale mmoja wawili pambe. Lakini hakuna kitu kizuri kama wewe mfanyabiashara kusimama kwenye biashara yako na ukahakikisha kabisa hii biashara uliitoa kwenye 0 mpaka kwenye 30 mpaka 100. Kujitengenezea ushindani wa kila siku, huyu kafanya hiki, umeenda kufanya hiki, ni kuongeza maadui wasiokuwa na sababu. Haukatazwi binadamu kuwaita maadui kwa sababu wanavyotaka tunataka, lakini hakuna haja kutengeneza unwanted maadui au anaitwa unwanted, si umeelewa? Kwa hiyo wewe mfanyabiashara, hakuna spirit kubwa kama kuwa mbunifu kwenye biashara yako. Weka mipaka kwenye biashara yako, jua unataka kumhudumia nani kwa muda gani na kwa nini umemchagua na unamprovidea nini. Kuwa very busy kwenye kusimamia quality na standard ya bidhaa yako ili ikaiteke hilo soko. Kila mtu the end of the day atapandishwa na biashara yake. Hata unamiliki biashara, ila neno la biashara limebeba sana ubunifu na kujituma kila siku. Zichukue hizo hapo story kwenye mfuko hapa, si umeelewa eh? Unatakiwa uwe mbunifu na uwe ni mtu wa kujituma. Ukiwa unafanya ubunifu na unajituma, lazima biashara itakuja kukupa a very good feedback. Kwanza unatakiwa uamini kwenye kile kitu wewe unachokishowcase kwa watu na usimamie ubora wa bidhaa yako, yani usimamie ubora na standard, huo unafanya kitu tofauti, si unanielewa? Kumiliki biashara nyingi, kumiliki biashara kubwa, kumiliki mabiashara mengi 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 sio kuingiza pesa nyingi, ila unaweza ukawa unafanya biashara yako moja na una target zako. Mfano mimi kipindi naanza kuuza nywele nilisema kabisa kuwa nitadili na watu wakati na wajuu, na ndio wateja zangu. Sio kwamba nimedharau watu wasiokuwa na hela, au sio kwamba kwa sababu mimi nina hela sana, no. Zile ni strategic zangu mimi, nimesema nitadili na watu wa namna hii, ila wewe sijakukataza kudili na watu wa chini yangu, na mwingine atadili na watu labda zaidi ya mimi ninaodili nao. Hiyo yote kwenye ubunifu wa biashara. Product yangu nimeileta, nimeihangaikia, nina story na bidhaa yangu. Yaani mimi ukiniambia sasa hivi ielezee nywele yangu, nina story nayo from the scratch. Kwa nini nimesema wanawake hawapendani? Wanawake wa Tanzania, punguzeni mambo mengi, sapotianeni wenyewe kwa wenyewe kama wa Nigeria. Huku mnafanyiana sana roho mbaya, mnafanyiana sana roho mbaya, ndio maana wanaoenda ni wachache, wanaobaki nyuma ni wengi. Haikatazwi kufanya biashara, ila unavyoona mwenzako kawekeza hela kwenye biashara, kafanya matangazo, hakuna haja ya wewe kwenda kufanya kitu cha kumuumiza. Hatuongei kwa sababu ya chuki, ila tunaongea kwa sababu sisi wote ni wafanya biashara jamani. Ila mimi jaribuni mambo yote, ila mimi mtu asije kuniletea mapepe kwenye biashara yangu, kwa sababu yani mtu anayekuletea mdomo kwenye riziki yako ni either anataka kukuua. Kwa hiyo na mimi nimepigana ya kunywa nimepaka, ya kupaka nimekunywa. Yani uwe usije mtu kusubutu. Walikuwa wametokea hapa wadada, mimi nauza zangu huku nywele, mtu anachukua nywele. Hujakatazwa kuuza nywele kama ya ANKO T, but usiharibu biashara yangu. Wewe ongea na wateja zako. The time unawaconvince wateja zangu waje kununua nywele kwako, sio 300,000, sio 400,000. Baby girl, mimi mabosi zangu hawajazoea, bob wig zao wamezoea wavae milioni 2. Yaani mtu ukimchaji hela ndogo kwanza kuna muda anachanganyikiwa. Au umenibadilishia quality. Au ndio watu mimi ninaodili nao, na wewe tengeneza watu unaodili nao. Kwa hiyo unawezekana ukawa unajaza watu wengi. Baby girl, faida yako ni shilingi 5,000. We